Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Tunapokuwa katika mazingira kama haya na katika mudi hii, ni muda wa kumshukuru Mungu kwa maisha. Kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Padre Timothy alipotujalia kwa uwepo wake katika dunia hii, kwa kazi zake zote alizozifanya. Ni kutokana na hilo vile vile tunaona kwamba maisha yetu ni safari. Safari hii tunaianza na kuzaliwa kwetu. Si safari tu ya kutembea, ni safari ya kujifunza, ni safari ya majiundo, ambapo katika hilo kwetu sisi Wakristo ni safari ya kiroho. Na kama safari ya kiroho, basi tunaona kwamba inagawanyika. Safari hiyo ambayo ni ya kiroho, ambayo ni ya kujifunza, ni safari ambayo kwanza tunabidi tujifunze mapenzi ya Mungu, kumjua Mungu. Kumjua Mungu ni nani, muumba wetu huyu, na kumtumikia sasa inavyotakiwa katika maisha yetu, na kumpenda katika maisha yetu, na mwisho wakati kurudi kwake. Na ndio maana tunarejea sana katika sala yetu ya Baba Yetu. Tunasema Baba yetu uliye mbinguni. Na kwa sababu hiyo tunajiona sisi ni wasafiri hapa duniani kuelekea mbinguni aliko Baba yetu. Ni safari hiyo ya kiroho. Lakini katika safari hiyo ya kiroho kumwelekea Mungu, tunafarijika sana pale ambapo tunasoma maandiko matakatifu, hasa Yesu Kristo mwenyewe anavyotuambia. Tumesikia Injili ya leo alivyosema. Alikuja lengo ulimwengu uweze kuokolewa, na amekuja duniani atimize mapenzi ya Mungu. Huyu Mungu Baba huyu anamkabidhi watu, na mapenzi ya Mungu ni kuhakikisha kwamba hawa aliyokabidhiwa hata mmoja asipotee. Tumesikia katika Injili ya leo. Lakini pamoja na hayo yote, mapenzi ya Mungu, hawa ambao wanakabidhiwa kwake waweze kumtazama Yesu. Na wanapomtazama Yesu huyu, wasiishie kutazama tu, waweke imani kwake. Kwa hiyo kutazama na kumwamini, sababu mtu anaweza kumtazama akaishia hapo hapo asimwamini. Kwa hiyo kumtazama na kumwamini kwa mapenzi ya Mungu Baba ambaye amemtuma mwana hapa duniani kutukomboa sisi, la kwanza asimpoteze yoyote yule aliyekabidhiwa. La pili, kila mmoja yule amwangalie, amtazame, alafu aweze kumwamini. Na pamoja na hayo yote, tunaambiwa kisoma katika Injili hiyo ya Yohane sura ya 14, msifadhaike mioyoni mwenu, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, naenda kuandalia makao. Hii inatupa faraja kubwa sana tunapoadhimisha misa hii, sadaka hii kwa ajili ya Padri Timothy. Tumesikia vizuri sana historia yake, wasifu wake. Tumesikia tangu amezaliwa huko, majiundo yake kibinadamu, alafu baadaye kiroho anapobatizwa anaendelea na safari hiyo, anapata wito wa upadre, anaendelea na majiundo ya padre, anafikia daraja takatifu, anaanza kuwatumikia watu, anawatakatifuza hawa watu kwa sakramenti zake. Na baada ya hapo tunaona mwishoni hasa ufupisho wa maisha yake haya, fadhila zile ambazo zitatufanya tuweze kumkumbuka: upole, unyenyekevu, kutii na mambo mengi ambayo yamefanya aweze kusafiri vizuri katika safari hiyo ya kumwendea Mungu, kumjua Mungu, kujifunza mapenzi yake, na kutokana na hiyo kumpenda ili aweze kumtumikia inavyopasa. Na baadaye leo amemwita. Na tunaona katika safari hiyo sasa si swala la kuondoka tu kwenda tu, kumbe ni safari ambayo lazima tuweke alama katika maisha yetu. Alama hizi kwa mfano tunapomuona Padre Timothy ameacha alama hiyo, unyenyekevu. Maana yake ni mtu ambaye alikuwa anafikika.
Anafikika na wale kondoo aliokabidhiwa aweze kuwahudumia. Kwa hiyo alifikika. Alikuwa sio mtu wa kukasirika, kukemea ovyo ovyo tu, ila alikuwa ni wa kufikika. Na kama mtu anafikika, maana yake anasikiliza. Kama anasikiliza, basi huyu ni mtii vile vile. Na vile vile anaweza akatoa mafundisho ambayo yanaweza kumfanya yule anayefundishwa aelewe mapenzi ya Mungu inavyotakiwa. Kwa sababu hiyo, tunapomwaga Padre Timothy katika safari yake ya hija hapa duniani, katika safari hiyo ya maisha ya kiroho, tunakumbuka hayo yote, lakini vile vile tunaona kabisa kwamba tunamisi kibinadamu, tunamisi rafiki ambaye tuliweza kuongea naye, kuwa karibu naye, tunamisi ndugu yetu ambaye tulikuwa naye, na hakuna mwingine ambaye atakuwa Timothy kama yeye. Lakini pamoja na hayo, tunamisi yule ambaye ametakatifuza watu, yule ambaye ameunganisha watu. Tunamisi yule ambaye pamoja na hayo yote amekuwa ni mhubiri kwa watu wale waliokabidhiwa. Na mahubiri yake si tu maneno, bali ni maisha yake. Na ndio maana tutakapokuwa tunasema buriani Padre Timothy, ni swala ambalo sasa linaturudi sisi, tunakuweje katika maisha yetu, tunabaki tunafanya nini? Cha kwanza tunaenzi yale ambayo ameyafanya yeye katika maisha yake, na sisi tunapoenzi tunaangalia sisi tuko wapi na namna gani tunashirikiana katika maisha yetu na namna gani tunafikika na watu ambao wana shida na sisi. Fadhila kubwa hiyo ya unyenyekevu ni muhimu sana katika maisha yetu. Yule ambaye ni mnyenyekevu ni yule ambaye anajitambua. Anajitambua kwamba yeye ni nani, ni binadamu. Na kama binadamu anajua kabisa kwamba yeye peke yake hawezi akajibu kila kitu na mahitaji yote. Anahitaji wengine. Wengine hawa anaowahitaji katika maisha yake, na itamfanya yeye au itamlazimu aweze kutengeneza ile hali ya usikivu, asikilize wengine wanasema nini. Na kama anasikiliza wenzake wanasema nini, ushauri mbalimbali, maelekezo mbalimbali lazima yatakusaidia wewe kuweza kukua kiroho na kibinadamu. La sivyo, kinyume chake ni kiburi. Kiburi ambacho hutaki kusikiliza chochote ambacho wenzako wanakuambia, na matokeo yake unafunga milango yote na huwezi kuongea na yoyote, unakuwa kila kitu, na utakalolisema unaona la kwako ni lenyewe. Na hii ni kinyume sasa cha unyenyekevu. Kwa tunajifunza kwake, na anatufundisha mwili wake uko pale kwamba tu wasafiri katika dunia hii, na tunaposafiri katika dunia hii tujifunze kuweka alama, kwa sababu mwisho wakati sisi sote tutamfikia Mungu, tutamfikia Yesu Kristo ambaye tunamtumikia. Na ndio maana tunaambiwa katika somo la pili, Paulo anawaambia hawa Thesaloniki, ilibidi mfahamu habari za waliolala, na wakati huo huo wamelala usingizi huo ambao hauna ratiba. Ni neno lingine la kifo, na tunaambiwa kabisa kwamba mwisho wakati hakuna atakayekuwa wa kwanza, wote tutakwenda pamoja kumlaki Bwana. Na Paulo mwisho anasema kwamba tufarijiane kwa maneno haya yaliyoandikwa hapa. Na wakati huo huo tunakumbushwa katika kitabu cha pili cha Makabayo kuombea wale ambao wametutangulia. Timothy amefanya mengi katika safari yake, lakini ilikuwa bado binadamu. Pengine kuna kitu ambacho alishindwa kutimiza. Ndio maana Tunamwombea, na sala kuu kumwombea aliyetutangulia ni misa takatifu. Na katika hili Mtakatifu Monica alipokuwa katika hali mbaya anaumwa, alitoa wasia kwa watoto wake na Agustino. Akawaambia kabisa kwamba mimi ninapokufa mwili wangu mnaweza mkauzika popote pale, lakini naomba sana mnikumbuke katika altare ya Bwana. Kwa tunao wajibu huo wa kuweza kuwaombea wale waliotutangulia, lakini pamoja na kuwaombea hao, sisi wenyewe kujiandaa vizuri katika hija yetu, kuto kujisahau. Ndio maana anatufundisha pale, yuko pale leo hii yeye yuko pale, kesho nitakuwa mimi na mwingine atakuwa hivyo hivyo katika safari hii. Na kwa sababu hiyo tusijisahau katika safari hii, tukamsahau Mungu. Maisha yetu hayana maana bila kumhusisha Mungu, bila kuwa naye katika maisha yetu. Timothy alienda katika masomo hayo na alienda Italia kwa ajili ya kazi zote hizo alizozifanya akiwa na matumaini makubwa, lakini mapenzi ya Mungu yako pale pale. Na ndio maana wakati mwingine hata tunapoomba lazima vile vile tujikumbushe kwamba tunapomaliza tuseme mapenzi yako yatimizwe. Hata kama tunaumwa kiasi chochote kile, tuseme kwamba nataka kupona, naomba uponyaji, lakini mapenzi yako yatimizwe. Sasa ndio tunachosali katika sala ya Baba yetu kila wakati. Basi ndugu zangu wapendwa, tunapokusanyika jioni hii katika misa takatifu ya kumwombea Padre Timothy aliyefanya kazi yake ya utume inavyotakiwa na inavyopasa, aliyemtegemea Kristo, tunamwombea amkute huyu aliyemtegemea, hakimu mwenye haki, na ampokee katika makao yake ya milele na amhesabu katika kundi la watakatifu. Sisi tunaobaki kama wasafiri ambao tuko katika hija hii, tusijisahau kuweza kuwa karibu na Mungu, tumuhusishe katika kila jambo, na tujue kwamba maisha yetu yana maana tu tunapokuwa naye, na sivyo maisha yetu hayana maana yoyote. Mungu anatoa maana makubwa katika maisha yetu tunapokuwa naye na tunapomtegemea yeye, na kila mara tunapo jitahidi katika safari yetu hii ya hija kumjua, kumtumikia na kumpenda siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tuweze kukiri ile imani ambayo Baba aliweza kuitangaza kwa watu waliokabidhiwa na akaweza yeye mwenyewe kuiishi.